Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuingiliwa na juma la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhan, juma ambalo ni kama majuma mengine ya miezi mingine, lakini ilipokuwa juma hili liko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani limekuwa lina ubora wake tofauti na majuma mengine kulingamana na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa ambacho twamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya masiku kama haya ambayo tumeanza jana ni kumuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki na nguvu kuweza kuyatimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka tuyatekeleze ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, ni mwezi wa ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusoma Qur'an. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuwasaidia mayatima. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kukunduana. Ikiwa nyumbani kwako waona kimezidi na mfukoni kwako umeona kimezidi, basi huu ni mwezi wa kuwanyoshea mkono wale ambao hali zao ni za dhiki na hali zao ni ngumu. Na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas asema Mtume alayhi salam alikuwa ni mtoaji, lakini kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Ibn Abbas asema lakini unapoingia mwezi wa Ramadhani Mtume alikuwa akitoa zaidi. Yani Mtume alikuwa akitoa mara mbili ya vile alivyokuwa akitoa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa watu kukaa misikitini, na tumezungumza katika hutuba zetu za nyuma kuwa mtu ambaye ana mazoea kukaa msikitini ni alama ya imani. Ramadhani ni mwezi wa watu kuhudhuria katika darasa. Misikiti mbalimbali, walillahi alhamdu, yasimamishwa darasa za Qur'ani, za sira, za hadithi za Bwana Mtume. Basi Ramadhani ni mwezi wa mtu kuona ya kuwa yeye amesimama kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka yatekelezwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu mitumi alayhimus salam katika Suratul Mu'minun, katika aya nyingi, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Mwenyezi Mungu alipowasifu kwamba ni watu ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu, ni watu wanaoziamini aya za Mwenyezi Mungu, ni watu wanaofanya kadhaa wa kadhaa. Miongoni mwa sifa ambazo Mwenyezi Mungu aliwasifu nazo alisema, innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in.
Mwenyezi Mungu asema mitume alayhimus salam ni watu ambao kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakishindana katika mambo mema, wakishindana katika mambo mazuri, yani kila mmoja yuwajaribu afanye mazuri kumshinda mwingine. Wayad'unana raghaban wa rahaban, na miongoni mwa kazi za mitumi walikuwa mara kwa mara wakimuomba Mwenyezi Mungu, raghaban wa rahaban, walikuwa wakimuomba kwa kuwa waogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu na huku watarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa wanakhushui, walikuwa wakitunyenyekea sisi. Aya hii ndugu zangu Waislamu yatupa mwangaza ya kuwa mitume alayhimussalam pamoja na utumi waliokuwa nao, pamoja na daraja walizokuwa nazo, pamoja na kuwa wao na Mwenyezi Mungu kulikuwa na mawasiliano kwa wasita wa Jibril, lakini miongoni mwa mambo walioshikamana nayo mitumi ilikuwa mara kwa mara ni kumuomba Mwenyezi Mungu, ni kukithirisha dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, man futiha lahu babul mas'ala futiha lahu babul ijaba, yoyote ambaye atafungua mlango wa kuomba, yoyote ambaye kila akiketi yuinua mikono yasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mtu akiketi mara amwambia Mwenyezi Mungu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Mtu akiketi mara kwa mara yuamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nina dhiki, ya Rabbi mambo yamekuwa magumu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akikufungulia mlango wa kumuomba, basi Mwenyezi Mungu huyo huyo atakufungulia mlango wa kukujibu. Kwa hivyo katika ada za mitumi ni kukithirisha dua, ni kukithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo leo ukisoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mwenyezi Mungu, kithirisheni dua, ikiwa ni kwa siri, ikiwa ni kwa dhahiri, lakini Muislamu asikae bila dua. Mara kwa mara mtu akithirisha kumuomba Mola wake Jalla Jalalu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akachukua ahadi, akachukua dhamana ya kwamba yoyote atakayeniomba nitamjibu. Mwenyezi Mungu akatwambia bismillahir rahmanir rahim, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu asema kumwambia mtume kwamba atwambie sisi tukimuomba, tukiinua mikono, tukishtakia matatizo yetu, tukilalamika dhiki zetu, tukieleza mambo ambayo kwamba yametubana katika maisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi, astajib, ambao ni jawabu al-amri, ni jawabu talab. Yani watu wakiinua mikono wakiomba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajibu na atatupa yale ambayo sisi twamuomba Mwenyezi Mungu. Na hadithi mbalimbali, aya mbalimbali zinazozungumzia masala haya. Katika hadithi nyingine Mtume asema inna Allaha hayyun, Mwenyezi Mungu ana haya. Haya Mwenyezi Mungu si haya mwanadamu. Haya Mwenyezi Mungu ni ipi? Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha karimun hayyun yastahyi min an yarfa'a al-'abdu yadayhi fayarudduhuma khaibain. Mwenyezi Mungu yuwaona haya kumuona mja wake ameinua mikono amuomba Mwenyezi Mungu, ana matatizo yuwalia, kisha Mwenyezi Mungu amregeshe patupu asimsaidie. Mwenyezi Mungu yuwaona haya. Kisha Waislamu, ndugu zangu, mwanadamu ukimuomba sana hukasirika. Sio kumuomba kitu kikubwa.
Fanya mazoea ya kumuomba mtu shilingi 5 kila siku. Shilingi 5, na unayemuomba ni tajiri, lakini kila siku weka mawazo ya kumuomba shilingi 5 tu. Basi ukimuomba leo atakupa, ukimuomba kesho atakupa, ukimuomba kesho kutwa, kutafika kipindi akikuona na ni shilingi 5, na mfukoni ana zaidi ya 55. Lakini kwa sababu kila siku ukimuona wamuomba shilingi 5, tayari akikuona tu katika akili yake itakuja ile haya, mtu wa kuomba shilingi 5 5 yuwaja. Itaendelea, itafika mahali hukasirika. Hufika mahali mtu akakasirika, si kwamba labda amekasirika kuwa hana, amekasirika kwa kuwa mara kwa mara wamuomba. Yule mmoja katika mashuara yametunga asema, la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu hina. Mwanadamu asema la tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja. Wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe Mola ambaye milango yake iko wazi, milango yake haifungwi. Mwenyezi Mungu hukasirika hina tarakta sualahu, wakati ukimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukasirika. Mbona fulani haniombi katika waja wangu? Mbona fulani kwani amejitosheleza namna gani mpaka hahitaji kwangu mimi? Wa bunayya adama hina yusalu yaghdhabu. Lakini mwanadamu kila ukimuomba mwanadamu yule hukasirika. Sasa mwanadamu lazima afungue yale mawasiliano, mwanadamu afungue mara kwa mara, awe yuwasiliana na Mwenyezi Mungu na kushtakia na kueleza na kunyenyekea yale ambayo kwamba aona kwamba yamemkwaza katika maisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ukiinua mikono Mwenyezi Mungu hufurahi. Katika Tanbihul Ghafilin ameandika kisa, asema bwana mmoja alikuwa ni asi, maasi ya makubwa makubwa yuwafanya. Huyu bwana siku moja akainua mikono akasema, ya Rab, ewe Mola. Mwenyezi Mungu akaitikia labbaika, na ni asi. Nabii Musa akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hata huyu asi pia amekuita ukaitikia? Mwenyezi Mungu akamwambia, aliposema ya Rabbi, kulikuwa kuna ya Rabbi mwingine zaidi yangu? Ingawaje ni asi, lakini aliposema ya Rabbi, mimi najua ya Rabbi ni mimi tu, yuaniomba mimi. Kwa hivyo ilikuwa ni yeye aniombe mimi nimjibu maombi yake. Msome Nabii Musa na Karun. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipofedheheshwa na Karun, ambaye alikuwa ni maskini, alikuwa ni fakiri, kilichomtajirisha ni dua ya Nabii Musa. Akamwombea Mwenyezi Mungu akawa na mifugo mpaka akawa tajiri, mpaka ikawa mji haumtoshi, mpaka mwisho akawa yuwamwendea kinyume Nabii Musa, ataka kumdhuru Nabii Musa. Akamfuata mwanamke ambaye ni muasharati, mwanamke malaya, akamwambia, mimi nitakupa pesa kima fulani, lakini kesho Musa katika majlisi ya kiketi akianza kuwatolea watu mawaidha, simama utangaze kwamba Musa amelala na wewe usiku wa jana, ukimaliza nitakupa haki yako. Sasa ikiwa mwanamke leo yuwauza mwili wake apate riziki, leo riziki yuwaipata kwa maneno, nani atakataa? Ikiwa kupata riziki ni mpaka akafungue uchi wake, mtu amchezee mwili wake ndiyo mwanamke yule apate riziki. Leo yuwaambiwa riziki yako, tena riziki nono, utaipata kwa kutangaza tu kwamba Musa jana usiku amelala na mimi. Mwanamke akamwambia sawa. Nabii Musa amesimama katika majlis, wafuasi wake wako mbele. Nabii Musa yuwazungumza, asema atakaye zini tutampiga haddi ikiwa hajaoa, Atakayezini tutampiga mawe mpaka afe ikiwa ashaoa. Yule mwanamke akasimama kama namna alivyofundishwa, lakini ile haibatun nubuwa, utisho wa utumi, jalala aliyokuwa nayo Nabii Musa alayhi salam, alipomwangalia ule mtoto wa kike, ile haiba na jalala ilimpoteza fahamu. Yule mtoto wa kike akasema, jana Karuni aliniita akanambia leo nikija katika majlis nitangaze kuwa Musa amelala na mimi na ilhali Musa hajalala na mimi. Karuni amwambia si hivyo, ni vile vingine. Yule mwanamke akirejelea asema, jana Karuni aliniita akanambia leo nitangaze. Karuni amwambia sivyo hivyo. Yule mwanamke akarejelea yale kwa yale mpaka watu wote wakajua kuwa Nabii Musa ametakasika. Sasa angalia Nabii Musa alayhi salam kwa hasira zilizompanda, ameinua mikono ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, waona mja wako Karuni anavyofanya. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa, huwa laka, nimekuachia mbako wewe, mtie adabu unayotaka. Nabii Musa atamtia adabu gani? Nabii Musa ukisoma katika tarikhi ni mtume alikuwa na hasira nyingi. Nabii Musa alayhi salam kwa kuwa ashapewa majukumu, mambo yako katika mikono yake, akasema ya ardhu khudhihi, ewe ardhi mchukue. Karuni akaanza kudidimia. Karuni walalamika, akamwambia Musa, tosha, nimetubia, sifanyi tena. Lakini Nabii Musa ghadhabu zimempanda, asema ya ardhu khudhihi, ardhi mchukue. Amezama mpaka magoti. Karuni atokwa na machozi, basi Musa. Musa asema ya ardhu khudhihi, amekwenda mpaka kiunoni. Ya ardhu khudhihi, amekwenda mpaka mabega. Ya ardhu khudhihi, amezama. Katika hadithi Mtume asemaje? Asema fahuwa yatajaljalu ila yaumil qiyama. Karuni yuendelea kushuka kila siku, yuendelea kushuka chini. Mtume asema mpaka siku ya kiyama kukiviwa parapanda ndio na yeye akurupuki atoke. Fikiria kuanzia wakati wa Nabii Musa mpaka leo yuwashuka, yuko maili ngapi huyo mtu? Sasa baada ya tukio watu wakaanza kusema Musa amemwangamiza Karuni kwa sababu aichukue nyumba yake aishi yeye. Nabii Musa akasema na nyumba pia nayo izame, na nyumba pia ikazama. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa alayhi salam baada ya tukio, amwambia Karun wakati wadidimia alisahau kuniomba mimi. Angalia masala ya dua, pamoja na kwamba ni muovu, lakini wakati wadidimia amesahau kuniomba mimi. Alikuwa akikuomba wewe Musa, akikwambia ya Musa, ya Musa, wakati wewe Musa kipindi kile ulikuwa una hasira, lakini lau angeliteleza akasema ya Rab, lau ulimi wake ungelibadilika akaona kwamba Musa ni mja, Musa ni kiumbe kama mimi, yuko ambaye ametuumba. Kipindi kile angelisema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa, ningelimuitikia na ardhi isingelimmeza tena, kwa sababu ameniita mimi ya Rabbi. Sasa utaona ndugu zangu Waislamu kwamba wewe hata ukaomba dua kimzaha, yani hata ukainua mikono kwa bahati mbaya ukasema ya Rabbi, hakuna ya Rabbi mwingine zaidi ya Allah, Mwenyezi Mungu ataipokea dua yako. Sasa Muislamu ndugu yangu, Mola ambaye kwamba ukimuomba atakuitikia, Mola ambaye yuona haya ukimuomba akuregeshe patupu, Mola ambaye ukisema ya Rabbi husema labbaika, Mola ambaye kwamba ukimuomba asipokupa sasa basi atakupa baadaye au atakupa akhira. Kwa nini leo Muislamu yuashindwa kumuomba Mwenyezi Mungu? Kisha Waislamu ndugu zangu, twendeni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukifungua msahafu hivi sasa, ukisoma hizi aya, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya inayofuatia utaona Mwenyezi Mungu asema ayyaman ma'dudat. Aya inayofuatia Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran.
Ukishuka chini utaona aya Mwenyezi Mungu asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, niko mbali au niko karibu, waniombe kwa sauti kubwa au waniombe kwa sauti ndogo, waambie fa inni qarib, sigha ya mubalagha, waambie mimi niko karibu na wao sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya muombaji wakati akiniomba. Falyu'minu bi, mpaka mwisho wa aya. Kisha baada ya aya hii, aya inayofuatia ni aya ya saumu, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Kwa hivyo aya zilizoanza ni aya za saumu, kisha ikaingia aya ya kuomba dua, kisha ikaendelea aya ya saumu. Ulama wa tafsiri hutuuliza kuna hikma gani? Ni kuonyesha ya kwamba aya ya swaumu, aya ya dua kuingia katikati ya aya za swaumu, Mwenyezi Mungu apenda sana katika Ramadhani, au mwanadamu anapokuwa na swaumu awe ni mwenye kukithirisha dua kumuomba Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathu da'awatin la turaddu. Mtume asema kuna dua tatu hazirejeshwi. Watu watatu wakiomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama wale huwapokea dua zao. Mtume alayhi salam akasema da'watu al-imam al-adil, dua ya imamu muadilifu, kiongozi ambaye yuongoza watu kiuadilifu, akiinua mikono akiomba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huipokea dua kama ile. Mtu wa pili, Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia wa da'watu saimi hatta yuftira, dua ya mtu ambaye kwamba amefunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kama ile hairejeshi. Ukiwa ndani ya swaumu, ukiinua mikono ukiomba, Mwenyezi Mungu dua yako hairejeshi patupu. Mtume akasema wa da'watul madhlum, dua ya mtu ambaye amedhulumiwa. Ukidhulumu mtu, ndugu zangu, hata kama amenyamaza kimya, ukidhulumu mtu hata kama wakati ukimdhulumu hana nguvu, lakini uelewe kuwa yuko atakayemlipia, naye ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mtume asema da'watul madhlum, apizo la mtu ambaye umemdhulumu, akiinua mikono akisema ya Rab, Mwenyezi Mungu humwambia la ujibannaka walau ba'da hin, nitakujibu hata kama ni baada ya miaka. Hizi ni dua tatu Waislamu ndugu zangu hazirejeshwi. Sasa sisi leo kama watu ambao tuko ndani ya ibada ya saumu, ni wajibu wetu ikhwata alislam tukithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu dua mbalimbali. Waislamu ndugu zangu, ni nani katika sisi hana matatizo? Twazungumza kila siku, kila nyumba ina shida zake, kila nyumba ina matatizo yake. Na sizungumzi nyumba, kila mmoja katika sisi ana matatizo. Akikueleza utaona mimi nina afadhali ukilinganisha na matatizo yake. Matatizo haya ambayo tuko nayo leo, ni nani wa kumuelekezea ikiwa si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yasema, katika usiku, na si usiku wa Ramadhani peke yake, kila usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile rehma zake hushuka ila samai dunia, mpaka katika uwingu wa dunia. Akawa Mwenyezi Mungu yuwanadi kipindi ambacho watu wamelala, Mwenyezi Mungu yuwanadi, hal min mustaghfirin faaghfira lah, ni nani ambaye yuwaomba msamaha nimsamehe? Hal min da'in faastajiba lah, ni nani ambaye kwamba ana matatizo yuwaomba nimuondolee matatizo yake? Mwenyezi Mungu yuwaomba auliza kipindi ambacho watu wakoroma usingizini. Sasa ndugu zangu, nikizungumza hadithi hii ni kwamba kile kipindi ambacho sisi huamka tukaladaku, ikiwa ni saa 9, ikiwa ni saa 10, Ndicho kipindi ambacho wanazuoni wakiita athuluthul akhir min al-layl, ndiyo thuluthi ya mwisho ya usiku, na Mwenyezi Mungu hushuka ile rehema yake katika thuluthi ya mwisho ya usiku baada ya kula daku. Ikhwata alislam, badala ya mtu kurudi alale akose alfajiri, aonaje Muislamu kipindi kile ashike, ikiwa ni msahafu aisome Qur'an, ikiwa mtu ana tasbihi yake amuombe Mwenyezi Mungu, amlalamikie Mwenyezi Mungu, aeleze shida zake mpaka adhana ya pili ya alfajiri aje aswali msikitini, kisha baadaye asubiri jua kidogo lichomoze, arudi endelee kulala. Kwa sababu kulala baada salati alfajiri kabla jua halijachomoza pia huleta umaskini. Mtu ambaye kwamba ataka kulala baada ya kuswali alfajiri ni asubiri kidogo ile jua likichomoza, ikiwa ana nishati ya swali kabisa salatu dhuha, baada ya hapo arudi kulala, au hata kama hatoswali salatu dhuha, lakini baada ya kuswali alfajiri ajishughulishe na jambo lolote, jua likianza kuchomoza arudi kulala, kwa sababu ulama wametuhakikishia katika vitabu kuwa usingizi wa baada ya alfajiri kabla jua halijachomoza huleta ufukara, huleta umaskini katika majumba. Sasa Waislamu, ndugu zangu, ni dharura tuzitumie nyakati kama hizi katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee na atukidhie yale ambayo Mwenyezi Mungu sisi tunataka atukidhie katika matalib na katika dhiki za maisha yetu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametujibu ikhwata alislam, ametufundisha kwamba kitu kinachosaidia dua kupokewa kwa haraka ni mtu kutengeza chakula. Ile riziki unayoitia mdomoni, ikiwa ni riziki ya haramu, waweza ukamuomba Mwenyezi Mungu miaka na miaka na Mwenyezi Mungu asikujibu, kwa sababu riziki yako unayoitia mdomoni ni ya haramu. Na ndiyo ile hadithi Mtume alayhi salam awaambia masahaba, ayuha nnas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mtume awaambia masahaba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na Mwenyezi Mungu hakubali illa kizuri. Kisha Mtume akaanza kuwaambia masahaba kwamba kuna mtu ambaye yutilu safar, safari yake ni ndefu, mara kwa mara yuwasafiri, ash'ath, mchafu, aghbar, ana vumbi, yamuddu yadaihi ila sama, yuwainua mikono kupeleka mbinguni, ya Rabbi ya Rabbi, ewe Mola ewe Mola, nipe nipe. Mtume asema wa mat'amuhu haram, riziki anayoitia mdomoni kila siku ni haram, wa mashrabuhu haram, maji anayokunwa ni haram, wa malbasuhu haram, nguo alizovaa ni za haram, wa ghudhiya bil haram, chakula alicholelewa nacho ni cha haram. Mtume asema anna yustajabu la, vipi mtu atajibiwa dua ikiwa riziki yake yote anayoitumia ni riziki ya haram? Saad ibn Abi Waqqas alipokuja kwa Mtume kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi natamani nikiomba dua Mwenyezi Mungu aipokee, nifanye nini? Mtume alimwambia atib mat'amaka tustajab da'watuka. Mtume alimwambia atib mat'amaka, chakula chako kifanye kizuri, yani chakula chako kifanye kiwe ni cha halali, tustajab da'watuka, na dua yako itajibiwa. Na ukisoma katika tarikhi, katika masahaba waliokuwa wakiomba hupata ni Saad ibn Abi Waqqas. Waislamu ndugu zangu, kipindi hichi ambacho tuko ndani ya swaumu, kipindi cha mchana, ni kipindi muhimu sana tukitumie katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Kile kipindi cha kungojea mwadhini kufunguliwa, kipindi ambacho kwamba tungoja mwadhini aadhini tufungue mwadhini, kipindi ambacho kila mmoja ameshughulika, mwenye kutafuta kahawa, mwenye kutafuta juice, mwenye kutafuta bajia, mwenye kutafuta tende, kipindi ambacho kwamba kila mmoja yuwataka kufungua mwadhini iwe ni sawa na kwamba yuwafuturu.
Kipindi kile, ikhwata alislami wal iman, lau tutajishughulisha na kuomba dua, kumuomba Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko kujishughulisha na kukusanya vyakula vingi. Mtume alayhi salatu wassalam akifungua mwadhini alikuwa akitanguliza tende, na ulamai wanaoshughulika na tiba wasema tende ni maslahi zaidi kwa mtu ambaye mchana mzima hajakula. Kufungua kwa tende ni afya zaidi kuliko kufungua na kitu chengine. Mtume alayhi salatu wassalam inapofika magharibi alikuwa akifungua mwadhini na tende. Tena tende alikuwa akifungua nazo kwa njia ya witri. Maana yake ima atakula tende moja au atakula tende tatu. Baada ya kula tende zile, Mtume alayhi salam yuwaupatiliza ule wakati kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu na sisi, isiwe kipindi kile mtu ataka kulipiza kisasi cha kwamba maadamu mchana mzima sikula, sasa hichi ambacho nimekikusanya hapa hakuna kufunga swala mpaka kiishe. Ikhwata alislam wal iman, tumbo lile lile, chakula ni kile kile, wala hakuna kwamba kitabadilika. Chakula hicho hicho ukikila kabla ya swala ni kile kile, na ukikila baada ya swala pia ni kile kile. Muislamu ndugu zangu atosheke, hata kama ni ubale mmoja tu atende, mtu atosheke apate ile sunna ya kwamba ashafungua muadhini. Maana yake Mtume amefundisha ta'jilul fitri wa ta'khiri suhur, kufungua muadhini mtu aharakishe. Kukiadhiniwa tu fungua muadhini, wakati ukifika tu fungua muadhini. Daku ulichelewesha ule mwisho mwisho karibu na alfajiri. Basi kipindi kile ikhwata alislam, mtu afungue muadhini japokuwa ni ubale mmoja watende, asukutue na maji yake, atafute kipembe, awe yuwashtakia matatizo yake kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa shida zako ni ufukara, mlilie Mwenyezi Mungu atauondosha. Ikiwa shida zako ni madeni yamekuzunguka na hujui utayalipa namna gani, kipindi hichi ikhwata alislam ndicho kipindi cha wewe kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimeshikika, sina njia ya kuwalipa madeni, wewe ndiye mwenye kuniwezesha, niwezeshe nialipe. Kwa sababu ni kipindi Mtume Muhammad yatuambia Mwenyezi Mungu ile rehema yake huwa iko karibu na waja. Mwenyezi Mungu akiwaambia malaika, waangalieni waja wangu, mchana mzima wameacha kula, mchana mzima wameacha kunwa, chakula wanacho, maji wanayo, lakini wameacha kufanya mambo yote hayo kwa ajili ya kuitikia mwito wangu. Mwenyezi Mungu akiwaambia, ishhadu anni qad ghafartu lahum, shuhudieni kuwa watu hawa mimi nimewasamehe. Mwenyezi Mungu atutengezee Ramadhani yetu. Mwenyezi Mungu aipokee, azipokee ibada zetu katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu inshallah atupe na sisi husnul khatima na Ramadhani. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila ambalo kwamba ni maslahi katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu atupe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.